Fulani, akamtaja mmoja, aliwahi kuniambia jambo moja ambalo nimeona niliseme hapa ili waliokuwa wana uwezo kama yeye au zaidi ya yeye walifikirie hilo walifanye. Aliniambia, mimi uwezo wangu kama utafikia kuwa wa kama fulani, akamtaja mmoja, sitaki kumtaja jina lake, akasema nikifika labda kufika uwezo wa mali kama fulani alivyokuwa nao, basi nitahakikisha kila mwaka nitawatoa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watu 10, watu 100, kawataja kwa 100, watu 100 katika umaskini kila mwaka. Itakuwa juhudi yangu mimi ni kuwatoa idadi ya watu 100 katika umaskini. Alhali yani watoke katika hali mbaya ya maisha, watoke nao wawe wanajiweza katika life. Aliwahi kuniambia neno hilo, na alikuwa ameshaanza kulifanyia kazi hilo, kwamba amtoe mtu kutoka katika hali ya tegemezi hasa au ya ufukara, at least afike pahala awe hapigwi chenga na maisha yake, na pengine na yeye awe ana uwezo wa kuwasaidia watu wengine. Hizi ni fikra nzuri ambazo matajiri wetu kama hawajazungumza na nafsi zao, at least wao wasitoe watu 100. Nafahamu kwamba tunao matajiri na viongozi au na wafanyabiashara walikuwa na uwezo wa kuwatoa kila mwaka watu 5. Wapo, tunao hususan katika visiwa vyetu hivi. Wapo walikuwa na uwezo kila mwaka wa kumtoa mtu mmoja katika umaskini, ufukara, ule ufukara wa kupigika kimaisha. Wapo, lakini hawafanyi hivyo. Wapo walikuwa na uwezo zaidi ya huo. Na hili suala la zaka limeletwa ili watu watoane katika hali ngumu, mali isiwe kinyang'anyiro baina ya matajiri. Matajiri wetu 10, 15, mali wananyang'anyiriana wao kwa wao, inazunguka baina yao. Kaila yakuna dulatan baina al-aghniya. Ndio Allah amekataa isiwe mali inazunguka kwa wao kwa wao, inatakiwa ifike katika mifuko ya mafukara na maskini. Ndio maana unaambiwa izungushe mali yako, itumie mali yako, usiisimamishe pahala pamoja ikaganda mali yako, usifreeze mali yako ikawa wewe uko pale tu unahesabu tu na milioni 20 zipo pale, au na milioni 40, na milioni 800, na bilioni 1 ipo tu imekaa. Isikae ikachukua jina lile linaloitwa kanz. Watu wanaoweka mali ikapata jina linaloitwa kanza. Kanzu sio kanzu niliyovaa. Kanzu ni mali ambayo haina faida kwa watu, kwa maana kwamba haitolewi zaka, ndo kanzu. Wasema mali yoyote ambayo kile ikifika nisab, kiwango cha kutolewa zaka, ikawa inatolewa zaka, hiyo mali haiitwi kanzi, hata kama ni nyingi kiasi gani. Lakini mali yoyote ambayo itakuwa haitolewi zaka, hiyo ndo ina jina, inaitwa kanzu. Mali iliyowekwa ikaganda pahala fulani, ikawa inafugwa, imedhibitiwa tu, haitaharaki, kwa sababu ikianza kutaharaki ile haitomfaa tu mwenye mali, itawafaa watu wengine, hata kama lengo lake sio kuwafaa wale watu. Inatembea, inakwenda, inakwenda, akianzisha maproject fulani fulani, mambo itawafaa watu. Sasa Mwenyezi Mungu anatoa indhar shadidul lahja kwa wafanyabiashara na matajiri wenye mali inayoitwa kanzi. Katika Suratu Tauba Allah anasema, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Aya hii nini maana yake? Anasema wale wote ambao yaknizuna dhahaba walfidda, wanaweka kanzi, wanazifuga dhahabu na fedha. Angalia hapa, Mwenyezi Mungu hakutaja mali, hakutaja pesa, hakutaja nakde, hakutaja dola, hakutaja auraq, hakutaja sheka, hakutaja madini, aldhahabu walfidda. Na tizama, subhanallah, ni miujiza hii kutokea wakati huo ambao kweli watu muamala wao wa malia na finance Ilikuwa ni dhahabu na fedha na madini madini. Ukichungulia leo katika mambo ya muamalat utakuta tunazungumzia dola na shilingi na pesa nyinginezo zozote, lakini asli tunarudi kule kule katika dhahabu na fedha, kule kule. Kwa sababu hii noti sio dhahabu wala fedha kwa dhati yake, lakini madhumuni yake ni yale yale, dhahabu na fedha. Ndio utasikia kupanda kwa dhahabu, kupanda kwa fedha, kushuka kwake. Kwa hiyo ndi kile kile anachokizungumza Allah hapa, na akizungumza dhahabu na fedha hamaanishi mtu dhahabu tu, anakuambia hela, anakuambia mali, anakuambia pesa. Kwa hiyo anasema walladhina yaknizuna aldhahaba walfidda, wale wenye kuiweka wakaifuga wakaiweka kanzu dhahabu na fedha, yani mali. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wakawa hawazitoi mali hizo au kanzu hiyo katika njia ya Mwenyezi Mungu. Nini? Fabashirhum. Neno fabashirhum ni neno zuri, maana yake wapeni habari njema.